Mwache Yesu, ninakuhurumia sana. Alisema hapa Simba Ulanga, wewe unaikubali binti yako aolewe na Muislamu, wewe ni mpumbavu. Na upumbavu sio tusi, ni tusi pia. Hata Biblia inasema wapumbavu husema hakuna Mungu. Wewe ni mpumbavu, unahitaji kupokea elimu ya Bwana ili umjue Mungu wako ni nani. Nimefika Kigoma wakati naelekea Burundi, binti mmoja niliwahi kushuhudia sana hiki kitu. Binti mmoja nimemaliza mkutano pale Sele, watu walipigwa mapepo, mabinti wawili, mmoja akakimbia nje mpaka porini, wanaenda kumkamatia porini. Walipomleta wengine watu wanafunguliwa, yule binti nikamwambia pastor, usitoshe kingine sio, inahitaji nizungumze na huyu binti, kuna maagano fulani anayo. Kesho nikamwambia naomba kesho yake aje asubuhi nyumbani niongee naye. Kwa nilikuja tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, nikamhoji, nikamhoji, nikamuuliza hamna vitu ulivyopewa? Hakuna, hauna mahusiano na mtu yeyote? Akasema ni nani? Nani na mahusiano naye? Akasema kuna mtu mmoja anaitwa Abasi. Abasi ni nani? Akasema ni Muislamu. Mmekuwaje na mahusiano? Akasema unajua mimi alinitafuta sana, mimi mwenyewe nilikuwa simtaki, lakini mwisho wake ikawaje? Nilishangaa tu nimekubaliana naye. Aha, mna mpango gani? Mwezi wa tatu tunaenda kufunga ndoa. Mwezi wa tatu, mwezi wa ngapi? Ile ilikuwa mwezi wa 12. Akasema mwezi wa tatu tunaenda kufunga ndoa. Nikasema wewe ni mwimbaji wa kwaya, mwimba kwaya kanisani, leo unaenda kufunga ndoa na Muislamu shehe. Aha, mna makubaliano gani? Akasema hivi, na makubaliano ya kumvuta aje huku au yeye anakuvuta uende kule. Akasema mimi nilikuwa tu nimeamua niende, nitajua huko huko. Nitajua huko huko. Nikamuuliza ndoa unaenda kufunga ni ndoa namna gani? Ndoa ya Kiislamu. Akasema tayari huyu binti ameshatekwa. Sasa sikiliza kilichotokea. Nikamwambia hamna kitu chochote cha kupa. Akasema alinipa tu shilingi 5,000 juzi, huwa anatumia tu hela. Ni dokta pale. Nimetaja sasa maskini. Ila nyie ni Wakristo, mnajua kutunza siri za Mungu. Sema amen. Ni mawakili wa siri za Kristo. Yuko pale Baptist pale, nenda kaulizie Sheikh Abbas. Dokta mmoja anaitwa Abbas, yuko pale Baptist. Akasema ni dokta yuko hapa Baptist. Huwa ananipaka fedha fedha. Sasa ilikuwaje? Nikamuuliza, nikajua tu kuna malango ile ilipitia. Nikamwambia uliwahi kumtumia picha yako? Kwa sababu picha huwa inatumika kufunga na kuvuta maisha, kukamata nyota na kuvuta nafsi ya mtu. Majina matatu na picha yako. Sikiliza, nikamwambia uliwahi kumtumia picha? Akasema nilimtumia kwa njia ya simu. Nikasema sasa rahisi. Sasa akaitoa tu, ana print. Sasa umemtumia baby, hello, sweet, Sweet kwenda kuona ona, nitumie tu picha. Unatuma tu. Mimi forward picha. Watu wengi wamekamatwa katika ulimwengu wa roho, wamekamatwa nafsi zao. Akasema nilimtumia, nikasema tayari. Nikasema acha tuombe. Kuomba ikalipuka tena. Ukiingia pale Steven Majaliwa TV utakutana na hiyo. Kuna vitu vingi sana, wewe tafuta tu pale utaona hiyo clip. Imeandika kabisa binti aliyenaswa na shehe. Sikiliza. Mapepo yalipoibuka tukaomba. Familia nzima walikuja pale. Nilikuwa na mke wangu hapo, tukaanza kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Na pepo yameng'ang'ana. Kuna wakati pepo linang'ang'ana kuondoka kwa sababu lina agano, lina uhalali kwako. Utang'ang'ana kutoa pepo asubuhi mpaka jioni. Tukakuombea hapo utaanguka, lakini ukitoka hapa liko pale pale, haliondoki. Wakati mwingine anasemaga tunaondokaje wakati huyu ni mtu wetu? Kwa nini? Kuna vitu vyetu anavyo. Juzi hapa nimepigiwa simu, sio nimepigiwa simu, nimefuatwa usiku, kwa mimi nafuata usiku nyumbani kwangu. Nimefuatwa usiku na jirani tu hapo, mabinti wawili wakanifuata wako mbio. Wanahema matumbo yako nje. Kuna nini? Akasema kuna mwenzetu ameanguka na mapepo. Amepagawa mapepo pale nyumbani. Imekuwaje? Tunaomba utusaidie. Kumbe kuna mahali watu wanatafuta msaada. Sema amen. Mapepo huwezi kupeleka hospitalini wala polisi. Mapepo unampelekea Yesu. Sema amen. Sema amen. Kumbe watu wanajichanganya ila wanajua pa kuponea ni wapi. Sema amen. Wakaja pale, wakati naenda nafika pale, nikaanza kumwombea ile, nikasema, nikasikia roho ndani ananiambia kuna vitu huyo anavyo. Nikamwambia hakuna kitu huyo. Sasa nikaangalia kwanza mazingira yale ni kama wamepanga chumba cha makahaba, yaani makahaba fulani. Walikuwa kwenye chumba maalum, maana yake wanajiuza. Sasa walipopangana na pepo wamepambana kuanzia saa, ilikuwa kama saa 4. Walikuja kuniamsha saa 7 usiku. Kumbe Wanakuja kunitafuta. Sasa nikaingia pale nikamwambia kuna vitu huyu anavyo. Ehe. Sasa wakati niko nikamwambia wengine tokeni nje. Unajua ndio maana Yesu kuna wakati alikuwa anawatoa watu nje, sema amen. Kwa sababu kuna wengine watazuia nguvu ya Mungu kushuka pale. Si umeelewa eh? Wana maagano pia. Wengine wana dhambi zao. Amen.